Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nishakufanyia kitu kibaya hata siku moja? Kwa nini unatoa siri zangu unapeleka nje?
Siri?
Kumbe nini? Usilie kinafiki.
Ya mimi nakupa siri, afu enda kumwambia Carlos siri iweje sasa?
Na huyu mtoto naye yuko wapi? Nani sasa manake kila mara ukija hapa ndo changamfu changamfu.
Unamfahamu eh?
Abdul, kama kuharibia mwanangu maisha ulimharibia zamani.
Wewe mzee kelele. Kaa chini kwanza.
Mama ana kansa.
Nini?
Ni nani anayetoa taarifa zangu? Ni nani?
Sawa, najua na nisamehe kwa kukuamsha, ulikuwa umepumzika, ila kuna jambo nimelifikiria na nikaona si budi nizungumze na wewe Carlos. Unajua katika watu ambao wameishuhudia ndoa yenu tangia mmeoana na wamekaa kwa kipindi kirefu na nyinyi, naweza nikasema ni mimi na Obama, na tumewaona mkipitia changamoto nyingi ambazo yani kama ingekuwa ni wanandoa wengine wanazipitia hizo, si ajabu hata ni wameshaachana, kila mtu na maisha yake. Umeona? Lakini bado mlikuwa mnagombana ndio, lakini mwisho wa siku mnakaa, mnazungumza, yanaisha, mnaendelea na maisha yenu, kitu ambacho ni kizuri na ni fundisho hata kwa watu wengine, hata kwa marafiki zenu. Lakini nimekuja kuwa kushangaa kwamba kama mmeweza kupitia hayo yote, saizi mnakuja kuruhusu kwamba Abduli aje kuvuruga ndoa yenu. Yaani mnataka mumpe yeye aonekane kwamba amewaweza. Sheila amekosea. Najua kama Sheila amekukosea sana na itakiwa kweli akwambie. Lakini kama mlivyokuwa mnazungumza awali na saizi mnaweza mkazungumza ili ujue ni kwa nini alikuficha. Kuna sababu gani labda ilimfanya mpaka wewe akufiche.
Kwa hiyo amekutuma uje muombe samani ama?
Hajanituma, sijaongea na Sheila tangia juzi mimi, ni mimi tu nimekaa nimefikiria, ndio maana nikaona nizungumze na wewe. Lakini sijaongea na Sheila chochote, ni mimi tu na akili na serikali ya kichwa changu ndio imenifanya nizungumze na wewe.
Nikuulize swali.
Niulize.
Unajua kwa nini nimekaa kimya? Kwa sababu wewe na dada yako lenu ni hili moja.
Sijajua.
Lakini wewe unayajua mengi ambayo ulikuwa unashirikiana na dada yako, na dada yako anajua kila kitu, akidhania kwamba atanificha mpaka itakuwa maisha kwamba mimi sitojua chochote. Unaelewa? Lakini kwa uchunguzi wangu nilikuwa nachunguza kimya kimya na nikajua na nikakaa kimya. Lakini leo hii umeumbuka wewe, kaumbuka na dada yako. After leo hii wewe unakuja unamwambia msamaha dada yako. Nachukia na hasira, sikutegemea kama hichi kidonda ambacho nacho sasa hivi kingekuja sasa hivi. Umeelewa? Na kidonda katika moyo ambacho kinaniuma sana. Namchukia sana dada yako kwa sababu hakuna kitu kizuri kwenye mapenzi kama ukweli. Leo hii unasema Abdul amekuja kuharibu ndoa yangu. Na wewe nisema uliharibu nini?
Carlos.
Kwa hiyo na Abdul leo ni moja pia.
Carlos. Nisikilize. Mimi ndio maana sijataka kumtetea Sheila. Najua Sheila ana makosa yake. Mimi nachoongea hapa ambacho kimenifanya pia nizungumze ni kusema pia na Sheila na hali gani? Sheila ni mjamzito, mnategemea kupata mtoto, mtoto wenu wa kwanza kwenye familia Carlos. Kwa nini mnataka kuruhusu kwamba mtoto wenu akija akute wazazi wake mmekaa huyu, yani amwangaliane, yani kila mtu anakuja kwa watu kwa sababu ni mwanangu nimuone?
Sawa, una maumivu, siwezi kujua maumivu unayoyasikia, lakini kitu ambacho mimi ambacho nimetaka kuongea na wewe ni kwamba muangalie ndoa. Ndoa zote zinapitia misukosuko yote. Misukosuko mingapi umepitia Carlos? Mingapi? Ni mingi mno. Yaani kama angekuwa ni mtu mwingine, yani siku nyingi, lakini bado mmekaa.
Unadhani anayetoa furaha ya ndoa yetu ni nani? Binafsi sikulitarajia ili kulizungumza, wala sikutarajia wewe utaweza kuja kuniambia tena. Nahisi kama unanitonesha kidonda, ila kwa sababu umeamua kuniambia, umeniambia, niache, nitalifanyia kazi. Niache Dayana, siko sawa. Nadhani unaona hali halisi niliyokuwa nayo. Nashindwa hata kufanya kazi zangu kwa sababu ya hili ambalo limetokea. Hakuna siri, hakuna siri Dayana. Utaficha tu, utaficha tu, utaficha, lakini ipo siku. Yaani wewe hangaika, nenda huku, nenda huku, ndio leo hii anaumbuka dada yako. Ana mtoto, tena mtoto mkubwa, na amezaa na Abduli. Abduli mimi ni rafiki yangu. Eh? Hivi ni nyoka kiasi gani ambao wako humu ndani ambao ni wenye sumu kali, anaweza kukugonga muda wote ukafa. Wewe unatarajia ni kiasi gani naumia na kiasi gani dada yako sasa hivi anashindwa hata kukaa na mimi kuongea kwa sababu analijua kosa lake. Ila tunaomba nikwambie kitu kimoja, niachie mimi mwenyewe, mahakama yangu itafanya kazi. Mimi ni binadamu, wewe ni binadamu, Sheila ni binadamu. Kwa niache. Niache tu. Yaani watu ukiniona naingia nacheka, niache, nicheke, nifurahi, nifanyeje, niache tu. Sawa?
Sawa, nakusikia.
Yeah, asante.
Tamani nikikamata Abduli. Kulikoni?
Hata kuniamsha nimelala sana.
Ah, mwenzangu, wewe unaona mimi nije nikuamshe nianze kukusumbua vya kazi gani? Na siku hizi unapenda kutembea peku. Kwa njoo kae hapo. Hayo matumbo kazi mnayo. Kaenyewe.
Ongeza.
Safi, naambia. Umelala. Mimi nikaona hata sio shida, nisije kuamsha huko nikakusumbua bure, nikajitokea hapa niendelea kusoma kitabu changu.
Sasa umeniacha nimelala sana. Najisikia vile mgonjwa.
Sio, lakini ndo vizuri kulala kwako.
Ujinga wewe.
Tena ulivyokuwa umelala nikapata nafasi ya kuongea na Carlos. Kajaribu
Umeongea naye nini kwanza?
nijaribu tu kumshauri baadhi ya mambo. Unajua humu ndani saizi mnavyoishi, tafikiri watu ambao hamjuani au kama vile yani watu ambao hamjawahi kuishi maisha ya furaha, mnaishi tasema kama nanili simba anamuinda swala. Muda wowote akimkamata mgeuze msosi.
Basi niende kwenye point, umeongea naye nini?
Mimi nimejaribu tu kumshauri kwamba msameheane, mkae chini nyinyi wenyewe myazungumze. Kwani mangapi nyinyi mmepitia ambao mnakaja kila siku mnazungumza na yanaishi?
Ehe, amekujibu nini?
Bado anaonekana kama mtu mwenye hasira. Kwa hiyo nafikiri labda tukimpa siku mbili tatu hata wiki hivi akaklia kichwa chake.
Wiki hiyo unaiongea kutoka mdomoni. Unajua wiki nyingi sana.
Wewe hili tatizo lako unachukua vitu rahisi hivi. Kwa lile sokomoko lililotokea pale sebuleni siku hiyo, yaani ingekuwa mwanamume mwingine unajua una talaka 6 saizi. 6 ndugu yangu, yaani ya kwako, ya babako, ya mwanao, ya nani, ya kila mtu. Lakini mpaka saizi wote bado mnaishi humu ndani, na maana bado anakupenda, ila mpe tu muda akae ajaribu ku
Huo muda mpaka lini?
Hutakiwi kuwa na haraka.
Alafu hivi Dayana, kuna ile methali inasema ukipenda boga penda na ua lake. Hata mwanzoni ningemwambia kama na mtoto maana angeniacha. Sasa hivi amejua nina mtoto, na maana ataniacha.
Ah, ndio maana nakaa.
Sasa imeshatokea limetokea tu, endelee tu kunipenda.
Ndio maana nakwambiaje, mpaka kukuacha hajakupa talaka wala hajakufukuza, anakupenda. Hiyo unachotakiwa wewe ni kuwa mvumilivu na kuwa na subra, ili atakapojisikia mwenyewe kutaka kuzungumza atazungumza, lakini saizi huwezi kumforce. Yaani ukimforce ni sawasawa kama nyumba inawaka moto afu kachukua petroli uje kuzimia.
Naona kama mzee huwa anapata mtihani kwenye kubeba mimba. Mimba ya kwanza hilo lishetani likaondoka, liloniharibia maisha. Mimba ya pili ndio hivyo, hilo lishetani liloniharibia maisha mwanzoni limekuja kuniharibia na mara ya pili. Yaani mbona mtihani tu.
Ah, ndio hivyo maisha mtihani. Sasa cha kufanya unakula nini kwanza?
Unauliza masuala ya chakula. Naiba mimi utengeneze tu juisi, nitakunywa juisi.
Sasa wewe usipokula na hiyo anzo tiga, unataka na wewe tukukose.
Unasema?
Unataka tukukose?
Una maana gani nife?
Mko wawili hapa, alafu huli. Unategemea nini?
Kwa unataka nife?
Ah, wewe ndo unataka ufe kwa sababu hutaki kula. Nimepika asubuhi na wewe nimekuwekea sebuleni unywe chai, kunywa chai.
Tena harufu mbaya, sitaki hata kusikia.
Ndio unataka ule nini?
Tengeneze juisi.
Mimi si ndio chakula.
Sasa nataka nile nini? Mimi sikula chochote.
Haya wewe mama kijasho, wewe katengeneze juisi, nitafanyaje na ndio kusema. Muda mwingine bora kama nisipate hilo tumbo.
Wasiwasi? Ila Dayana na wasiwasi na wewe. Ushanivuruga mwanzoni, sije kama mnanipampu maneno.
Kauli yake ya mwisho yeye Carlos amesemaje?
Baba Carlos haongei na mimi. Carlos hanisikilizi mimi. Baba Carlos hataki kuongea na mimi. Yaani imefikia hatua nalala chini. Naniacha mimi kitanda.
Najua hizo zote zile ni hasira. Mimi najua ni hasira. Lakini mwanangu, lini utaniamini mimi babako? Kwa sababu haya yote nilikuwa nakwambia kwamba yatatokea, yatatokea, yatatokea. Na mimi wakati nilikuwa nakwambia nilikuwa najua kitu gani nataka kufanya, lakini hukuniamini.
Baba, huu sio wakati wa kulaumiana. Nakuomba, huu ni wakati wa kunifariji na kunipa matumaini na kuniongoza nini nifanye. Bali ukianza kunilaumu baba, mambo yameshapita. Hebu niambie, si unazidisha machungu na mimi.
Sheila, sio kwamba nakulaumu. Tunaongea hali halisi alafu baadaye tuyaache. Unanielewa? Naongea hivi kwa sababu na machungu na kwa sababu hukunielewa. Na nilikuwa nasema kweli, kwa nini siku zote nikikwambia neno hutaki kuzingatia? Ndo haya. Kwa hiyo tuyaache. Tuyaache kabisa. Mimi hali yako unayo, sitaki kuongea mambo mengi. Naomba tu mwanangu, tulia. Haya yote yataisha. Na siku zote mwanangu, matatizo hayakuti mti, yanakuta mtu.
Hapana baba, mimi naona yamezidi. Yaani mimi kwangu yamezidi baba. Najua matatizo ya mkuti hayakuti mlima wala mti, lakini mimi binadamu mama, babangu yamezidi. Kila siku hili, kila siku lile. Leo kuna hili, kesho kuna lile, kesho kutwa kuna lingine linapangwa. Baba, mimi lini nitakuwa na amani? Lini? Yaani nakosa amani kuanzia mwanzo wa ndoa mpaka, yaani sielewi babangu, mimi maisha yangu mimi hata sijui mbeleni yakoje.
Nikwambie kitu. Tatizo lenu vijana wa sasa hivi hamsikii. Hivi mkoje? Leo hii unaanza kulalamika, linakukuta hili, linakukuta lile, linakukuta hili, kwa sababu ya kutokusikia. Unajua Kabla ya kufanya jambo lolote, na kusii tena, fikiria vizuri, chambua kitu chochote unachotaka kukifanya. Hiyo ni tekniki ambayo nakupa ya kimaisha. Vijana sasa hivi mnaingia kwenye mahusiano bila kuchunguza kitu chochote. Mwanangu.
Baba, mimi naona tu bora ungenyamaza kwa sababu sawa unanishauri, lakini naona kama vitu unazidi kuniongezea machungu. Baba, mimi sina chochote sasa hivi cha kufanya. Mimi naomba tu miujiza ya Mungu itokee. Carlos hataki kunisikiliza sasa hivi.
Sawa.
Hali yangu yenyewe mbaya sasa hivi.
Sawa. Basi kama unajua Mungu sasa hivi itakuwa ni vizuri zaidi. Rudi kwa Mungu wako. Umenielewa mwanangu? Mtegemee Mungu wako. Sawa? Kila kitu kitenda sawa. Ukiacha Mungu wako yataendelea. Basi mimi nilikuja tu nijue hali yako baada ya kilichotokea pale.
Baba, mimi naona hata wewe ulivyokuja ndo kabisa limeongezeka. Yaani baba, kwa nini siku jana umekuja usiku?
Umeanza tena?
Baba, sina amani tangu asubuhi, sijala chochote, sina hamu ya kula.
Atatulia.
Baba, ongea basi.
Kwa nini nyinyi hamjui kumwelewa Mungu? Mtegemee Mungu, kila kitu kitafutika. Umenielewa? Ila mwanangu, mimi nasikitika sana kwa sababu unakuwa unashindwa kunielewa mimi babako. Umenizaa mimi, mimi nimekuzaa. Eh?
Baba, umenizaa wewe.
Basi kwa asilimia kadhaa lazima unielewe. Umenielewa mwanangu? Sasa hata mimi nakuwa nashindwa kukaa hapa kwa muda mrefu. Acha mimi niondoke. Nimeshakuona, nimeridhika. Rafiki yako, mume wako ni hasira tu. Sawa? Sio kwamba yeye ni mwema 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 mwema. Atatulia.
Baba, una hakika atanyamaza? Una hakika mambo yote yatakuwa mazuri?
Mimi na uhakika kwa sababu mimi namtegemea Mungu. Bado una sita? Kwa nini una sita sita? Hapo ndo kabisa unakuwa unanitibua hapo tu. Nilishakwambia tegemea Mungu. Umenielewa? Mimi nimeshakuona. Wacha mimi niondoke. Sawa?
Niombe Dana kuwekea juisi.
Niko vizuri hapa. Niko vizuri kabisa. Wacha niende kwa mzee Senga kwanza. Sawa mwanangu? Usiongee vibaya, usifanye kitu chochote kibaya. Sawa eh? Tulia, omba Mungu. Yote yatafutika. Usipoomba Mungu, shauri yako. Kaa salama mwanangu.
Mtihani wa maisha. Yaani kila siku. Haya baba. Baba kila siku ngonjera zake, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu. Mungu namtegemea mimi kila siku, lakini mitihani ya imezidi. Lakini nimeyataka mwenyewe. Wewe utaendaje kuolewa hujamwambia mwanaume kama una mtoto? Lakini hamna, sio kosa langu. Kwani kosa langu?
Maji naomba tena nitakuniweka hapa jamani, wakati mimi nataka nifanye haraka haraka nimalize. Natoka kazi mkojo vile.
Halo. Nzuri Dr. Sandra, habari yako? Salama. Naendelea vizuri. Nazingatia kila kitu, mazoezi, matunda, yaani kila kitu. Lazima nizingatie. Si unajua hilo ndo tumaini langu la mwisho ndugu yangu. Naanzaje kuanza kufanya uzembe tena? Vipi na wewe unaendeleaje? Ndio maana nikasema dokta wangu kanisusa, mbona siku hizi haji kuniona? Unasoma tena? Ndio unataka majengo ya kudondokee. Hongera mwenzangu, mwanamke kuwa na moyo wa kusoma kama hivyo. Naendelea vizuri. Jambo Tony yupo. Haya. Haya, nashukuru kwa kunikumbuka. Haya, asante. Watu na mioyo yao jamani. Da. Mpaka leo dada watu wanaendelea kunikumbuka. Jamani, haya maji leo yanachonifanya.
Mama. Mama, bora niamke. Maana tangu asubuhi nalala huko nipo.
Sasa mbona uko hivyo? Nakuona umenyongea mwanangu. Umenyongea nini? Kitu gani kinachokusumbua? Nakuona umenyongea mpole leo.
Mimi mwenyewe na enjoy tu nikiwa hapa, nafurahi.
Mtu ukitaka kuanzana na mwenzio lazima uwe muwazi, uwe mkweli, yani mueleze kila kitu.
Abduli amewahi kuharibia mwanangu maisha.
Anasema yeye Abduli kazaa na Sheila.
Naomba uniombee msamaha kwa Carlos.
Msamaha wa nini tena?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.